Moja tutakuwa tunaungana na Elvis Kosgei ambaye yuko katika maeneo ya Elgeyo Marakwet ambapo mwezi mmoja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kufufua klabu ya kilimo maarufu 4K Club shuleni, baadhi ya shule kaunti ya Elgeyo Marakwet zimeanza kutekeleza mtindo huo kama njia moja ya kuboresha kilimo humu nchini. Elvis Kosgei yuko katika eneo la Kapsowar na maelezo zaidi. Elvis Kosgei, wanasema kuungana, kufanya, kusaidia Kenya. Yaani hizo ni K4 4K Club zimerejea kwa kishindo humu nchini baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuzindua tena kwa mashule. Sijui hapo ulipo ni yapi yanayojiri kuhusiana na mpango huo mzima?
Naam, hususan ikitokea katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa ambapo wanasema kwamba kilimo ndio uti wa mgongo. Basi katika eneo hili la Kapsowar ambapo tuko katika shule ya upili ya wasichana ya Kapsowar, kaunti ya Elgeyo Marakwet, wakisema kwamba itasaidia pakubwa hasa katika kufaulisha kilimo, na ndio ndiposa unaona baadhi ya wanafunzi hasa mabinti hao wamekita kambi wakihakikisha tu wanapanda mboga. Kuna miche kadhaa ambayo vilevile tumeona imekuwa ikipandwa. Kwa hiyo mwalimu mkuu ama mkuu wa shule hii amesema kwamba itasaidia pakubwa hasa katika kuboresha mustakabali wao. Wacha nizungumze na mkuu wa shule hii ajitambulishe tu, atuambie ni kwa nini wameamua kutekeleza kwa haraka, manake ni mwezi tu uliopita tulimwona Rais Uhuru Kenyatta akiwa kule katika eneo la Jamhuri, kaunti ya Nairobi akitekeleza haya mambo.
Asante sana mwenzangu. I'm very happy today that we are participating in enhancing and embracing the presidential launch of the 4K Club. This goes hand in hand in deepening the students' sense of embracing nature, na hasa mno ukiangalia mtazamo wa mazingira kabisa na jinsi ambavyo utekelezaji wa ukulima unafaa, tunapata kwamba ukiangalia shamba letu hapa ama udongo wetu hapa hatujaweza kutekeleza miradi ya kufaa. Na mno utapata kwamba mara nyingi huwa tunakuwa na mmomonyoko wa udongo. Tumekuwa na shida nyingi hasa, na tumekuwa tukipanda miti tu, lakini kupitia na ule mkataba wa rais tukaona kwamba tunaweza badilisha kidogo, tukawa na miche ya kupanda pengine mimea ambayo inaleta chakula, inasababisha chakula. Na hapa tumeamua kwamba tutapanda mboga, tutapanda miche ya ndizi, tutapanda matunda, pengine kama mfano avocado yote tunapanda ili kwa sababu yani, kwa nini tunaamua avocado na hii yote? Ni kwa vile kwamba ya kwanza tutapata afya ya wanafunzi wataweza kunufaika. Ya pili, hiki kinaweza kuwa ni chombo muhimu cha kunadhifisha katika hali ya hazina. Tunapata kwamba hata upande wa chakula pia, tukiangalia upande wa mabweni hapa, tutapata kwamba shule itakuwa na chakula cha kutosha. Na kwa hivyo tunajua kwamba tukiendelea zaidi hata mmomonyoko wa udongo haitakuwa shida hapa. Na hivyo kwamba tumepata kwamba kila mtu amekuwa na moyo mzuri na amefurahia sana kuwa na mkataba huu wa kupanda miche.
Okay. Mwisho kabisa kabla nimhusishe mwanafunzi, je, umechagua vitengo gani ya wanafunzi? Je, una wanafunzi wa kidato cha 4, kidato cha 3, unatumia kriteria gani ya kuwachagua wakiendeleza hii shughuli?
Haya, kila mwanafunzi angependa kushiriki, lakini tunapata kwamba tutakuwa wengi. Lakini kwa hivyo kila siku tunapata kwamba lile darasa wenyewe wamejipanga na wanasema kwamba wao watashiriki siku gani. Kwa hivyo ni kila mmoja, hata walimu nao tumejipanga pamoja na kila mmoja anashiriki.
Asante sana. Wacha nimhusishe mmoja wa wanafunzi hapa, wanakuita nani? Hii shughuli itawasaidia kivipi wewe kama mwanafunzi?
Kwa majina ni Nicole Chepchirchir, niko kwa kidato cha pili na kazi hii tunayofanya tunatumia kwamba itaweza kunadhifisha mazingira yetu na kuweza kufanya mazingira yawe mema. Kwa tukilinganisha na wakati uliopita, mazingira yetu tungeona kwamba ilikuwa si safi sana, kwani hatukuwa tunapata mvua kwa wakati unaofaa, lakini wakati tunatumia kwamba yale yote tunayofanya yataweza kufanya mazingira yetu yawe safi.
Binafsi yako kama mwanafunzi itakusaidia kivipi ikibainika kwamba labda hausomei somo la kilimo, itakusaidia kivipi maishani?
Naweza kusema ya kwamba yale yote ninayofanya sasa, hata kama sisomii kilimo, najua kwamba katika pale nyumbani naweza kutumia yale ninayofunzwa hapa kusaidia kunadhifisha mazingira pale nyumbani.
Asante sana. Mwisho kabisa, wacha tumalize na huyu bwana, wanakuita nani na mambo yako namna gani hapa?
Asante sana mtangazaji mpendwa. Mimi kwa majina ninaitwa Evans Onyanja nikiwa mkurugenzi wa elimu katika sub-county ya Marakwet West. Hii shule ni shule moja yao yangu na ni ya kitaifa, na nataka kushukuru sana kwamba wamekuwa kielelezo katika sub-county yangu kwa kutekeleza yale ambao Rais mpendwa ameanzisha kwa mashule. Kwa hivyo mimi nimekaa hapa, huyu ni mwaka wangu wa 5, na nimeona hii shule ikiwa kielelezo kwa vitu vingi sana. Hasa wakati huyu mama ameingia hapa Bi Helen kama chief principal, nimeona akitekeleza vitu vya maana.
Okay. Na wewe ukiwa unasimamia hii kaunti ndogo ya Marakwet, je, ile ama agizo kutoka kwa rais ambapo alizindua mnaitekeleza vipi pia katika maeneo mengine?
Asante sana. Tuliposikiza vile rais amefanya na vile ametenda, hata mimi hiyo kitu kiliingia katika roho yangu, na nikauliza principals tupate kuwa kielelezo kwa kutekeleza mkataba wa rais, hivi tukapate nasi pia kuzindua the same 4K club in our schools. Kwa hivyo tulipoongea na principal hapa, tulikuwa na mawaida mengi, tukasema tukipanda mboga, tupande ndizi, tupande fruits, tupande miti. Kitu cha kwanza ni kwamba tutakuwa tunasaidia afya bora kwa wanafunzi wetu, na miti itazingatia mambo ya mmonyoko wa udongo.
Asante sana. Ndio Bwana Onyancha akidadavua ni kwa ushirikiano gani amezungumza na wakuu wa shule kuhakikisha kwamba lile tekelezo ambalo lilianzishwa na Rais Uhuru Kenyatta hasa katika kaunti ya Nairobi basi imeanza kwa vishindo hasa katika maeneo ya mashinani. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada na warejeshea pale studioni.
Naam, bila shaka mtazamaji, huyo ni Elvis Kosgei kutoka maeneo ya Elgeyo Marakwet ambapo anatueleza yanayojiri kuhusiana na shule hiyo kuamua kutekeleza rasmi ufufuzi wa vilabu vya vilimo shuleni maarufu kama 4K Club. Kumbuka ilikuwa chini ya falsafa kuungana, kufanya, kusaidia Kenya, na hivyo tuna